Hivi wana namba za maafisa wa polisi kuliko maafisa wa kilimo. Tena wengine hata ukimuuliza afisa kilimo wako anaitwa nani, anakuja kutembea kwamba kwanza simjui na sijawahi kumuona hata siku moja. Jamani, tumeelewana eh? Sasa sisi mamlaka tumepewa dhamana kwenye ile sehemu ya 37 kutoa mafunzo kwa wadau wetu juu ya matumizi salama ya viuatilifu ili wawe wawakilishi bora kule wanakofanya shughuli zao na vile vile waweze kuwasaidia maafisa ugani wetu wafanye kazi kwa pamoja. Jamani, tumeelewana eh? Haya, hiyo nani hiyo taaluma ya maalum ambayo ni kanuni ya 31. Kanuni ya 32 inazungumzia kutunza kumbukumbu. Nataka niwaambie wakulima na nyie wenyewe mtasema hapa. Wakulima wengi Tanzania hii hatutunzi kumbukumbu. Una eka moja, unapoandaa shamba hata huwezi ukaweka kumbukumbu kwamba ulitumia shilingi ngapi kuandaa shamba. Kama wapo ni wachache. Tumeelewana eh? Unabeba familia yako unawapeleka shambani, wanalima eka moja, lakini uthamanishi nguvu zao. Sawa eh? Unasema hili shamba ni la kwetu. Tumeelewana jamani? Lakini ukiagiza trekta au jembe la ng'ombe unapatana naye, unajua eka moja shilingi 50,000 unatoa. Sasa kama unatoa shilingi 50,000 kwenye trekta au jembe la ng'ombe, ukipeleka familia, kwa nini usithamanishe zile nguvu zao na shilingi 50,000? Unaweka kumbukumbu. Kwa nini? Kwa sababu siku ukiugua na familia yako, ile shilingi 50,000 uliyoweka kama mtaji itatumika kuagiza trekta au jembe la mkono na mambo yanaendelea. Jamani, tumeelewana eh? Mtu aweki kumbukumbu ya mbegu alizonunua na gharama zake. Hakuna kumbukumbu. Viuatilifu alivyovitumia haweki kumbukumbu. Tumeelewana eh? Sasa hii inaleta shida. Ukipata na tatizo la kiuatilifu kama akifanya kazi vizuri au kimeunguza mimea, tunakuuliza umetumia aina gani ya kiuatilifu? Yaani aliyetumia mwenyewe nimenyunyiza kabisa lakini hata sijui. Tumeelewana eh? Anasema sijui. Labda kama ametunza kopo ndio atakuletea nini kopo. Kama amelitupa anakuambia hata sijui lakini nimenyunyiza. Kwa hiyo tuwe na taratibu za kutunza kumbukumbu kwenye kilimo chetu. Mwisho wa siku inakusaidia kujua gharama zilizotumika kwenye kuzalisha hilo zao, na ndipo utajua umepata faida au umepata hasara. Wapi ulikosea, ukija msimu mwingine unaweza nini kurekebisha. Kwa hiyo kutunza kumbukumbu ni kanuni na sio hiari. Kwa hiyo kama hatutunzi kumbukumbu, tuanze kutunza kumbukumbu. Hata kama ni zao la biashara la miti ile, kwa mfano parachichi. Si unajua umenunua mche shilingi ngapi? Umetayarisha mashimo kwa shilingi ngapi? Umetumia mbolea gani? Kama ni ya samadi umenunua wapi? Unaweka kumbukumbu za zile gharama. Baada ya kuuzalisha mpaka unakuja kutoa mzao wa kwanza, gharama zilizotumika kiasi gani, viuatilifu vilivyovitumia, ili ukija kuuza unajua eka moja nilitumia gharama ya kiasi kadhaa, nimeuza nimepata kiasi kadhaa, faida imepatikana au haijapatikana. Ndipo utaona kwamba thamani ya kilimo ambacho unakiendeleza. Lakini kama unalima eka moja unatoa debe mbili za mahindi, alafu unaanza kumlaumu Mungu, Mungu mimi nimekosa nini? Lakini jirani yako hapa ana gunia 35. Jamani, tumeelewana eh? Kwa hiyo lazima ujiangalie wapi umekosea. Kwa hiyo tuweke kumbukumbu. Namba kanuni ya 33 kibandiko na maelezo ya ziada. Tutakuja kufanya hii kazi ya kwa pamoja. Lakini kanuni ya 34 kuvaa mavazi kinga. Unapofanya unyunyiziaji wa viuatilifu, unapochanganya na maji kuweka kwenye bomba, unapotaka kuteketeza viuatilifu chakavu au viwekeo tupu, lazima uwe umevaa mavazi kinga. Na mavazi kinga utayaona yanakusaidia kama utafuata taratibu za kunyunyizia muda unaotakiwa. Muda wa kunyunyizia ni asubuhi sana mpaka saa 4, kuanzia saa 10 mpaka labda saa 1 jioni. Huu muda wa mchana ambao kunakuwa na jua kali haturuhusiwi kunyunyizia viuatilifu kwa sababu moja, vinaweza visifanye kazi iliyokusudia, kwa sababu jua linaweza likata madhara kwenye vile viuatilifu. Mbili, unaweza ukapata madhara ya kiafya kwamba unakuwa unanyunyizia joto limekuwa kubwa sana, vifaa kinga vinaweza kusababisha ukapata hata kuzilai pale shambani. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate taratibu na uvae vifaa kinga, na hii ni kanuni ya 34 na vile vile ni sheria vile vile. Lakini kingine ni kwamba tusichanganye viuatilifu na vyakula, kwa sababu viuatilifu ni sumu. Kanuni ya 37 uteketezaji wa viuatilifu na viwekeo tupu ni kwamba inasisitiza, lakini 38 inasema wajibu wa watumiaji kutonunua viuatilifu vya ziada. Wewe unaweka mbili, Na labda eka moja inatosheleza lita 2. Kwa hiyo ukiona eka 2 maana yake inahitaji lita ngapi? 4. Mtu anaenda kununua lita 10. Sasa zile 6 unaenda kunyunyizia wapi? Matokeo yake ni kwamba unakuja unazalisha viuatilifu chakavu. Kwa hiyo nunua viuatilifu kulingana na eneo ulilolima. Na ukisoma vibandiko utakuja kuona kwamba unatakiwa ununue lita ngapi kwenye eka ngapi ulizokuwa nazo. Na hii itasaidia hata kupunguza gharama za uzalishaji. Kuna watu anaamua kununua viuatilifu kabla msimu haujaanza. Yaani yeye hajui tatizo lilopo shambani, anaenda kubebelea viuatilifu vyote vya kuua magugu. Ukifika msimu magugu sawa na nani, lakini kuna matatizo ya wadudu na magonjwa. Inawezekana pesa hana, lakini amenunua aina moja ya viuatilifu. Tunawashauri wakulima wanunue viuatilifu baada ya kugundua tatizo lililopo shambani, na ndio utajua kwamba utatununua kiasi gani cha kiuatilifu. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo zinasaidia wakulima wasiweze kupata hasara.